Habari na karibu tena katika somo la hesabu kwa Form 1, na leo tutaendelea na polygons and figures in 3 dimensions na tutaangalia circle. Circle kwa Kiswahili ni duara. Na kwa kwanza tuanze kuangalia maana ya hii duara ni nini. A circle is a closed path which is at equal distances from a fixed point. Hii ni njia ambayo inakuwa imefungwa, a closed path ambayo inakuwa ni ina umbali sawa sawa kutoka kwenye point moja. Na kuelezea hii vizuri, ngoja kwanza nichore mchoro wa duara alafu ndo tutaangalia. Sasa mchoro kama huu ndio duara, mfano wa circle, na hii kawaida inavyochora inakuwa ina umbali sawa sawa, yani ina ile center kama hapa mnavyoona kuna hii katikati ya ile duara. Alafu sasa ile njia ambayo inafungwa kutoka na huu umbali mfano mpaka hapa, huu umbali mpaka hii point ya hapa, tukiweka sawa sawa, tukachora umbali huo huo kila sehemu, kila sehemu tukachora umbali huo huo, alafu tukaja tukaunga zile point zote za huo umbali, ndio inatengeneza kitu kinaitwa duara. Kwa hiyo hii ni njia iliyofungwa, a closed path kama hivi. Tayari hiyo ni closed path ambayo ina umbali sawa sawa kutoka fixed point ambayo huwa ni center yake, ndo katikati yake. Ukimeasure umbali wa mistari yote kutoka hapa katikati utakuta ni sawa sawa, mistari yote ni sawa sawa. Hiyo ndo duara. Kwa ile fixed point ambayo ndo tumesema tunapima umbali sawa sawa kutoka hiyo point, ambapo kwa duara letu ile hapa juu itakuwa ni hii hapa, tunaita ndio sehemu ya katikati ya duara, ndio the center of the circle. Na radius of the circle ndio the distance, the fixed distance from the center to any point on the path of the circle. Ule umbali sasa ambao tuna maintain kutoka katikati, sawa, from the center. Kama hapa ni katikati kwenye mchoro wetu hapa, kuanzia hapa, hapo si ndo katikati. Kwa kutoka hapa katikati ile distance mpaka kugusa duara lako, sawa, to any point on the path, mpaka kwenye point nyingine katika ile njia ya duara, hiyo ndo tunaita radius. Kwa hiyo hii ndio radius ya circle. Na chengine ni circumference of a circle. Na circumference tunaambiwa is the complete boundary of the path of the circle, tukimaanisha ile boundary ambayo iko complete, uzio ule, njia nzima, path yote ikishaungana kuanzia mwanzo ukazunguka nao mpaka mwisho ikaungana, hiyo ndio tunaita circumference. Kwa hiyo hizi ndio basic terminologies za mambo yanahusiana na duara. Lakini pia kuna terminologies nyingine ambazo pia tutaendelea kuziangalia, zina maana mbalimbali. Kuna maneno mbalimbali yenye yanahusiana na duara na tutaendelea kuangalia kwa sasa. Terminology nyingine inahusiana na circle ni arc. Na maana ya arc ni hii hapa, it's a part of the circumference. Ni kitu kirahisi tu, ni sehemu ya ile circumference. Shaona circumference ni ule mzunguko wote mwanzo mpaka mwisho wa duara. Kwa hiyo ile sehemu ya circumference ndio tunaita arc. Kwa mfano mzunguko wetu ukatoka hapa mpaka hapa wa duara, hiyo ni arc tayari, sawa? Kwenye ile duara letu siliko complete vilote. Kwa tukikata ile njia ya nje, ile sehemu ya njia ya nje ambayo umeikata ile, ndio kama hii, ndio inaweza ikawa kama hii hapa. Hiyo ndio arc. Na kama hii arc itakata, itakuwa ni imekata njia ambayo ni nusu ya duara, nikiwa namaanisha ni nusu ya circumference, basi hiyo arc itakuwa inaitwa semicircular arc. Na semicircle ni nusu duara kwa Kiswahili, kwa ni semicircular arc. Mfano sasa kama kwenye duara letu au tuchore jingine, kwa kama hili duara kama hili katikati ni hapa, si ndio? Ile arc ikakata katikati nusu ya ile duara, I mean yeah, kwa ile arc inayokuwa formed, sio arc imekata katikati, huu ni mstari tumechora umekata katikati ya circumference. Kwa hiyo kile kipande kinachokuwa cha juu ni arc na hichi cha juu ni arc, lakini ni nusu ya duara kile kipande, kwa hiyo tunakiita semicircular arc. Na kutokana na hivyo basi kuna terminologies nyingine mbili zinazalishwa ndani yake kutokana na hiyo circumference kukatwa. Ya kwanza ni minor arc, na minor arc ni ile arc ambayo ni less than a semicircular arc, haijafikia nusu ya duara. Kwa hiyo ukiwa na arc yako hii hapa, na hii duara letu ilikuwa ni kubwa, sawa? Kwa labda nusu ilikuwa ni hapa ndio nusu. Kwa hiyo arc yako si umeona haijafikia ile nusu yetu. Nusu ilikuwa ni yote hii.
Hiyo ndo tunaita minor arc. Na kuna major arc, na major arc ni ile ambayo inakuwa imezidi. Kwa major arc ni ile arc ambayo itakuwa imezidi semicircular arc. Kwa mfano sasa hii ndio arc yetu, sawa, na hili ndio duara, hii ndio sehemu ambayo imekatwa, na katikati ya hili duara labda ilikuwa ni hapa. Kwa tunaona hii arc yetu imeshazidi nusu ya ile duara, ndio tunaita major arc. Kwa hiyo kuna minor arc na major arc. Kwa kawaida ukitaka kuonyesha hizi arc, kama kwa mfano hapa ni point A, assume kwenye hii major arc hapa kuna A, hapa kuna B, ndio point B. Kwa hiyo ukitaka kutaja arc AB unaandika tu AB alafu unawekea alama kama duara. Hiyo ndio umerepresent kwa ni arc hapo, sawa. Na kama unataka, kwa sababu hii haionyeshi umepita wapi, arc AB inaweza ikawa imepita huku chini au juu. Kwa hiyo kama unataka kuonyesha hii ni imepita juu au chini, una introduce point nyingine. Kwa mfano huku juu ni C tuseme. Kwa hiyo arc ABC, ACB I mean, so ABC. ACB itakuwa ni ile ambayo imepita juu, sawa. Na kama hapa ni D, basi arc ADB itakuwa ni ile arc ambayo imepita njia ya chini. Kwa mtilie hiyo maanani. Kitu chingine ambacho nilikuwa nataka tujifunze ni chord. Na chord is a line segment connecting two points on the circumference. Ni ule mstari ambao unaunga point mbili kwenye circumference ya duara. Kwa hiyo kwenye duara kama hili ukiwa na mstari line segment ambao unaunga point mbili, labda point huku mpaka huku, hiyo ndio inaitwa chord. Yoyote inaunga point mbili kwenye circumference ya duara lako, hiyo ni chord. Na kama hii point tutaita point A, A na B, basi chord yako itakuwa ni chord AB. Inaandikwa hivi, ndio inavyosymboliziwa hivyo. Kwa hiyo chord ni ile mstari ambao una line segment ina connect two points on the circumference. Na kuna diameter ambayo hiyo ni a chord of a circle which passes through the center. Kwa hiyo mstari huu, hii chord ina connect point mbili ikipita katikati ya duara lako inaitwa a diameter. Kwa kama ndio duara lako, afu center yake katikati ni hapa tuseme, ule chord itakao connect two points kwa kupitia hapo ndio inaitwa diameter. Yoyote ile ambayo itakuwa inapita hapo katikati ndio diameter, ina connect two points kwa pamoja za kwenye circumference, sawa eh? Na kwa vile tulishaangalia radius ni nini, radius tulisema mwanzoni ni ile fixed distance from the center of the circle, center yako mpaka kwenye circumference. Kwa hiyo tunaona hapa kutoka center kuja huku ni radius, hii ni radius, hii ni radius, hii ni radius. Kwa hiyo kama hii ndio diameter yako, basi hapa ni radius na hapa ni radius. Kwa hiyo diameter ni mara mbili ya radius, sawa eh? Kuna hiyo sheria kuwa ukichukua radius mara mbili unapata diameter, kwa sababu utakuwa umechukua kipande cha kwanza na umeunga cha pili. Kwa mark hiyo point hiyo hii hapa kwa diameter ni 2 times radius. Kitu chingine cha kujua ni circular region, na hapa ndo tutakapomalizia kwa leo kwenye circular regions. Circular regions ni ile eneo, it's a surface bounded by a circle, ni ile sehemu ambayo inakuwa imezungukwa na duara. Kwa hiyo eneo ambalo lina umbo la duara tuseme ndio circular region. Mfano tuseme tuna eneo lipo kwenye rectangle. Hasa ile eneo letu, part ya hiyo eneo iko kiduara. Kwa hiyo ile eneo ambalo limezungukwa na duara ile la katikati, hii ndio circular region. Kwa hiyo circular region kwa maana nyingine ni ile duara, eneo ambalo lina duara. Sawa eh? Hii mistari haijatoka mpaka huku nje jamani, muifute. Huku hakujatoka. Kwa hiyo circular region ni region ya ndani ambayo inakuwa bounded by a circle. Ni lile eneo ambalo liko katika umbo la duara, ndio circular region. Na kwenye hii circular region kuna terminologies nyingine mbili ambazo ndo ningependa kumalizia nazo. Ya kwanza ni sector, na a sector is a part of a circular region bounded by two radii of a circle and an arc. Ile sehemu ya eneo la duara ambayo inakuwa imefungwa na radius mbili na arc. Sawa eh? Na mfano mzuri ni kwenye duara hili hapa. Kwa radius tumesema ni ile point ambayo inatoka Kwenye center. Kwa kama hiyo ndio center yetu, radius ya kwanza tumesema na kuna radius ya pili. Lile eneo sasa ambalo linakuwa liko bounded na radius mbili na arc ndio tunaita a sector. Kwa kama hapa hii ni sector, ili eneo hili ni sector ya circle, na kama hapa tutapaita point O A B, basi hiyo OAB ni sector. Kwa that's a sector of a circle. Na cha mwisho ni segment. Na a segment is a plane part bounded by a chord of a circle and either of the arcs. Kwa sasa hivi sasa segment inakuwa haina tu radii, ina chord ya duara, chord na ile arcs. Kwa mfano duara letu ili hapa tukalichorea chord. Chord tulidefine kuwa ni ule mstari unaunga point mbili za circumference ya kwenye duara. Kwa ile part ambayo itakuwa region iko bounded na arc na ile chord, hiyo ndo tunaita segment. Na hapa hiki kipande cha juu kinaweza kuwa segment na hiki cha chini pia ni chord imekuwa imebound arc, pia nao ni segment. Kwa hiyo inategemea na una deal na ipi, utalabel tu accordingly. Kama hapa ukitaka iwe ni A, kuna point nyingine hapa B, C, basi segment yako utaita segment ABC, sawa. Kwa ndio vitu ambavyo leo tulikuwa tunataka tujifunze. Na kufikia hapa ningependa kumalizia hii topic kwa sababu nimeangalia tena syllabus, nimereview, nimegundua sasa hivi hii part ya figures in three dimensions haifundishwi kwa level hii. Kwa hiyo nitairuka, nitaendelea na topic inayofuata ambayo ni algebra, na hizi figures za kwenye three dimensions tutakuja kuziangalia. Labda tu nikupe hint kuwa figure hizi ni kama box vile, sawa. Kwa mfano una box kama hili. This is a figure in three dimensions, na tulichokuwa tunajifunza mpaka sasa hivi kwenye hizi polygons ni figures ambazo ziko katika 2D dimensions mbili. Kwa hii dimension ya kwanza inaenda juu na chini, dimension ya pili inaenda kushoto na kulia, sawa. Hatuna ile dimension inaenda mbele na nyuma. Ukiwa na dimension ya mbele na nyuma ndio inakuwa tayari umeingia kwenye 3 dimensions. Kwa hiyo tulikuwa tuna deal na kama hapa tuna deal na hii rectangle au kama ni square, rectangle hivyo, lakini hizi zote ukiunga dimensions zote hizi ndio figures za kwenye 3D. Na kuna kama haya ma cubes, kuna ma cylinders, mfano duara hii ambayo liko hivi, sawa. Hiyo ni figures ambayo iko katika 3D, nayo ina mbele, nyuma, kushoto, kulia, juu, chini, sawa. Kwa hizo ndio figures in 3 dimensions. Tutaishia hapa kwenye hii topic, hii chapter. Tunakuja kuanza kitu kipya, algebra, kuanzia video ijayo. Asante kwa kunisikiliza.